Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa.
Natamani tuongee somo hili maalum, jambo la pekee ambalo lipo katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza fungu la 23 linalotuonyesha uwepo wa Mungu nyakati zote katika maisha yetu na uhusiano wa Mungu na sisi katika ukaribu mkubwa kiasi hiki. Mathayo sura ya kwanza fungu la 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Fumba macho tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyekubali kuwa pamoja nasi. Somo hili ili liweze kueleweka lazima uongozi wa Roho Mtakatifu uwepo kati yetu. Nami nakusihi kila anayesikia nami ninayezungumza ukatuunganishe kuwa kitu kimoja. Hekima ya mbinguni ikatawale. Ikiwa liko jema lolote litakalotoka, na ikajulikane ya kwamba limetoka kwako. Maana sisi ni binadamu, ila wewe utabaki kuwa Mungu. Tulishe unavyopenda kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hili fungu limezoeleka kusomwa wakati wa sherehe tulizozoea za wenzetu za Christmas, lakini leo nataka ulitazame katika mtazamo tofauti. Mnakumbuka tulipokuwa hapa kwenye semina zetu, katika moja ya kitu ambacho tulikisema ni kwamba huwezi kumpatia mwingine kitu ambacho huna. Kwa hiyo tunapoongea habari za Yesu kama ndiye tunayempeleka kwa watu, tunawaambia habari njema za Yesu, lazima uwe na uzoefu na Yesu, uzoefu binafsi, sio uzoefu wa kusimuliwa. Yaani mwinjilisti kwa level uliofikia unatakiwa uongee habari za Mathayo, uongee habari za Luka, lakini tusikie habari zako wewe. Huyu Yesu wewe unamfahamuje wewe? Huyu Yesu wewe amekutendea kitu gani? Mnakumbuka kile kitabu cha wajumbe wa Kristo ambapo kwa Kiingereza wamekiita Gospel Workers. Ellen White anasema ushuhuda binafsi una nguvu. Unapomsikia Yohana anapoongea habari za Yesu, anasema ni jambo ambalo tuliliona, tukaligusa, tunalifahamu. Yaani wewe unanisikiliza hapa, unaposimama una kitu ambacho unaweza ukasema, huyu Yesu naye wasimulia habari zake, kwangu mimi alinitendea ABCD. Nilikuwa na hiki, Yesu akanitendea. Nilikuwa na changamoto hii, Yesu akanitoa. Nilikuwa na dhambi hii ambayo ilinishinda, Yesu akanishindia. Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa nini? Na kwa nini? Ongea kwa sauti. Na kwa nini? Neno la nini? Ushuhuda wake. Wao. Sio wake. Yaani kuna saa unapambana na kitu, shetani anakutisha mpaka unaogopa kama binadamu, lakini kuna saa inabidi ushuhudie. Unaambia shetani, hujui huyu Mungu aliwahi kunitoa mahala fulani. Ellen White anasema tutaogopa tunapoenda kama tutasahau alipotutoa. Hili tulibebe katika maisha ya huduma yetu. Je, kuna wakati ulikuwa unafanya uinjilisti ukaishiwa pesa kabisa, lakini ndani yako kuna utume bado upo, moto unawaka ndani yako bado, unajisikia kabisa kuhubiri, huna nyenzo za kufanya hivyo, ukamtegemea Mungu na Mungu akakutoa na ukafanya kazi yake. Siku ukikumbana na shida unakumbuka alipokutoa. Nafikiri ni mchana kwa mujibu wa ratiba, kuna kipindi cha shuhuda.
Kile kipindi maana yake ni kwamba utasikia story ya mwenzako inakutia moyo kusonga mbele. Haleluya. Inakutia moyo, unasikiliza, unasema kama Mungu alimfanyia fulani atanitendea na mimi pia. Jina hili Emmanuel ndilo msingi mkuu unaobeba uzito wote wa mpango wa ukombozi. Tunapoanza kujifunza asili ya Mungu, hatuangalii falsafa za kibinadamu, bali tunaangalia ufunuo wa utukufu wake kupitia maisha na utume wa Yesu Kristo. Hebu kidogo niseme hili kidogo, na Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kulimeza kama lilivyo. Kama unataka kumjua Baba alivyo, mwangalie Yesu. Hii ni sentensi ambayo tumeisema, lakini usiiseme tu. Anza kuchunguza maisha ya Yesu tangu kuzaliwa. Aliishije na watu? Alikabilianaje na matatizo? Alikabili vipi watu wenye dhambi? Hivyo anavyofanya Yesu ndivyo Baba angefanya. Aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Ndiye huyo ambaye anakutana na mwanamke ambaye amefumaniwa, alafu anaulizwa hivi, Torati inasema apigwe mawe, wewe unasemaje? Ilikuwa ni swala la mtego. Ili akisema apigwe mawe anasema kumbe ni muuaji. Akisema asipigwe mawe anasema kumbe amevunja nini? Torati. Kwa Yesu akasema aha, basi akaanza kuandika chini. Anaandika, anaandika. Na kila akiandika wale watu wanapukutika, wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Wanazuoni wa theolojia wamekuwa wakileta hoja nyingi na nadharia nyingi kuhusu tukio hili. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini tunahisi huenda hizi nadharia zina ukweli. Wanasema kuna uwezekano mkubwa kila mmoja alikuwa anaona dhambi yake. Na wanasema hivi kwa sababu Yesu aliwahi kusema ya kwamba unapohitaji kutoa kibanzi, toa kwanza nini? Boriti. Wanaunganisha hizi dots, wanasema kuna uwezekano mkubwa ndicho alichokuwa anamaanisha hapa. Lakini angalia mwishoni kabisa, Yesu anamuuliza yule mama, wako wapi washtaki wako? Akasema hawapo. Alafu Yesu anasema hata mimi sikuhukumu. Hiyo sentensi usikimbilie haraka sana. Neno hata mimi lina maana ifuatayo. Kauli ya Yesu ya kwanza alisema hivi, asiye na dhambi awe wa. Akisema hata mimi sikuhukumu, ina maana hata mimi sina dhambi ila sikupigi. Mtazame jirani yako, mwambie umeipata au adadavue tena. Amesemaje? Jamani, sasa inabidi tuanze kuchaji angalau. Hata mimi. Yesu ndiye mwanadamu pekee aliyeishi, aliyezaliwa na mwanamke aitwaye Maria, ambaye aliwahi kusema hadharani, kama nina dhambi mtu aionyeshe dhambi yangu. Hakuonekana hata mmoja. Alafu anasema hata mimi. Sasa mchungaji, hii unatuambia asubuhi kwa Injili unamaanisha nini? Waone watu katika jicho la Kristo. Haleluya. Yaani kila unayemuona barabarani muone katika jicho la nani? La Kristo. Yesu angemuonaje huyu mtu? Neno Emmanuel, Mungu pamoja nasi, lilibadilisha mfumo wote wa dini ya Kiyahudi duniani. Maana dini ya Kiyahudi ilikuwa haikubaliani na Emmanuel. Japo alishasema tangu zamani. Wao Mungu hawezi kukaa na watu. Haiwezekani kabisa. Lakini leo Mungu anakuja anakaa na watu. Sikia, hapa tunashuhudia jinsi Mungu anavyojibu mashtaka ya shetani, si kwa kutumia mabavu au nguvu za kiutawala, bali kwa kujitoa nafsi yake aishi katikati ya viumbe vyake vilivyovunjika. Kwa nini? Moja ya shutumu ya shetani ni kwamba Mungu ni mbabe, anaabudiwa kwa sababu ana nguvu, na viumbe vyote vinamheshimu kwa sababu havina option. Yaani ni mbabe, inabidi umheshimu. Ngoja nikuambie ndugu yangu uliyeko hapa, wewe ambaye ni bosi, CEO wa kampuni, wa shirika, kuna watu wanakunyenyekea na kuheshimu, lakini ungefunguliwa macho ukaona akili zao, sio kwa sababu wanakupenda, ila wanakuogopa. Na huo sio mpango wa Mungu. Na nikwambie sio mpango wa Mungu kwa sababu siku wakipata chance ya kukugeuka wanakumaliza.
Lakini kwa nje hivi ukiwatazama unafikiri kabisa mko nao pamoja. Utawala wa Mungu hautaki hivyo. Utawala wa Mungu unataka upendo kutoka wapi? Moyoni. Ndio maana Yesu anasema kwenye Biblia, anataja neno hili, amri mpya. Na ukisikia neno mpya ina maana haikuwepo. Pastor, lakini si Biblia inasema tupendane. Nenda kaangalie ya zamani inasemaje na mpya inasemaje. Ya zamani inasema mpende jirani yako kama nafsi. Mpya inasema mpendane kama nilivyowapenda. Unaniambia zinafanana hizo? Hazifanani hata kidogo. Hii ya pili ndiyo ngumu. Anakuambia upendo niliokuonyesha na wewe nenda ukawaonyeshe watu hivyo hivyo. Upendo gani ulinionyesha? Nilikupenda ukiwa mwenye dhambi na nikaamua kushughulika na wewe. Siri ya ufunuo wa tabia ya Mungu inaonekana katika jina Emmanuel. Shetani alianzisha uasi mbinguni kwa madai ya uongo kuwa Mungu ni mtawala dhalimu anayedai utii kutoka kwa viumbe vyake kwa faida yake mwenyewe, lakini yeye binafsi hajitoi kwa ajili yao. Ndiyo hoja yake. Anasema tangu muone hapa amewahi kuwapigania kwa lipi? Na unajua ukisoma Ufunuo, kama hutasoma katika sura ya upendo wa Kristo Yesu, utaona kuna ubabe mwingi. Anasema nao wanainama na kuinuka wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yaani mpaka unaona haya ni mateso. Yaani masaa 24 wanainama na kuinuka. Wao ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Masaa 24 wako hapo tu. Kazi yao ni hiyo tu. Wengine wanaongezea, wanasema ile milango ya mbinguni hata ukiifungua tu yenyewe inaimba tu mtakatifu, mtakatifu. Sasa hiyo yote vikionekana watu wasema, mbona Mungu kama ni mbabe? Sasa sikia nikwambie ndugu yangu, ukweli uko hivi, siku ukijua Mungu alivyo utamwabudu. Nakumbuka jamaa yangu Petro. Petro huwa anampelekaga Tarime, kule ndio kwao. Yaani akishuka papa tunamwahisha hapo Tarime mjini. Ambia kuna ndugu zako wako hapa. Petro, kati ya vitu ninavyompendea Petro sana, alikuwa sio mnafiki. Yaani kama kitu hajaelewa anasema sijaelewa. Kama hakubali nacho akamwambia kwa kweli hiki we ni bosi lakini hii haijakaa sawa hii. Sasa Petro najua alivutwa na Yesu siku zote kuwa mtumishi wa Injili kila wakati. Yesu alikuwa anamtafuta sana. Jamaa anachenga. Yesu akamtembelea, maana Yesu aliona kitu ndani ya Petro. Akaenda akamponya mama mkwe alikuwa na homa. Kasoma hiyo story vizuri. Alipomponya yote ile ni kumaanisha Petro, mimi nina nguvu kuliko habari ya kuvua samaki. Lakini jamaa akagoma kabisa. Pamoja na muujiza ule wote akagoma. Maana anaona hii biashara haina mashiko, hailipi. Siku moja wakakesha usiku kucha. Ndio Yesu akawatembelea pale. Wanavyoongea unagundua wanafahamiana. Maana msalimiana mara ya kwanza atakuuliza, wanangu mna kitoweo? Mna chililo? Wakasema hakuna. Tumekesha. Akamwambia shusha nyavu. Sikia kauli ya Petro. Kwa neno, kwa lugha nyingine, haya sio masaa ya kupata samaki. Ila nakukumbuka. Uliwahi kuja nyumbani. Haleluya. Kama uliweza kukemea homa, unaweza ukafanya kitu. Wanapovua samaki wengi, maneno ya Petro anamwambia nenda zako, ondoka kwangu, mimi ni mwenye nini? Dhambi. Jamaa yuko open. Hivi jamaa alipenda kabisa, liko open. Ndilo lijamaa pekee katika wanafunzi wote lililowahi kumbana Yesu. Akamwambia sisi tulioacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Maana hii biashara ya kwako ni ngumu, hatupati hela. Yesu akamjibu. Baadhi ya wanahistoria wanadai kwamba hata pakitokea hoja ngumu ambayo wanasema hii hoja tumpelekee Yesu, wengine wote walikuwa wanaogopa, ila Kefa wanampelekea, Bwana muulize. Ndiye pekee aliyewahi kumkemea Yesu, maana kwa umri wa kuzaliwa ni mkubwa, ni mzee. Yesu aliposema nitaenda nitakufa, maana jamaa wameshajipangia mpaka waziri wa fedha, wa ulinzi, Yesu akiwa mfalme. Sasa Yesu siku moja akasema mimi nitakufa, sijui nini. Petro ndiye aliyemvuta akamkemea. Soma vizuri Biblia yako inasema akamkemea. Yaani sana wewe unamvuta Ngoja nitoe mfano wa karibu sana. Ni sawa na mimi nivutwe na Pastor Mguruta pembeni, aniambie acha ujinga. Ndio hiyo hiyo Kefa straight. Ukimkuta anaandika huku mwishoni kabisa katika nyaraka zake, ukikuta katika historia ambayo inaelezewa juu ya kifo chake akiwa na ujasiri wa kukabili mauti bila woga wowote, ni kwa sababu anajua alipotoka na Yesu. Na mimi nakwambia, je, wewe unayenitazama hapa una ushuhuda ambao unasema huu nikisimama nao nikimwelezea shetani, shetani usinihangaishe. Kuna siku mwanangu alifukuzwa ada, lakini Mungu pamoja nasi akanitokea kwa njia nisiyoitarajia, ada ikalipwa. Kwa huwezi kunitisha leo kwa kuniingiza hasara ya milioni 300 ukafikiri kwamba nitakuogopa. Jamaa yangu Daudi ameenda siku ile anachunguza, naongelea Mungu pamoja nasi. Ameenda pale anasikia watu wanatukanwa kila siku, Goliati anasimama anatukana watu, anawatukana, anawatukana. Kajamaa kalitumwa kupeleka hizi vinyama kidogo, ana mandazi na bisi. Yaani watu wa zamani nao, yaani unatuma ndume nzima kupeleka bisi. Basi akapeleka pale, aliposikia yale matusi akauliza watu, hivi huyu jamaa anayetukana hapa amefanyaje? Akamwambia, aisee, huyu jamaa ana uzoefu wa kupigana mkubwa. Na Pastor Nziko alitufundisha juzi, wale mliokuwepo, lakini kwamba Wafilisti ilikuwa ni kaukoo ka utaalamu wa kupigana. Yaani kama unahitaji askari mamluki wa kusaidia, unakodisha. Kwa jamaa wana nguvu sasa, sema umuwezi huyu. Jamaa kauliza, alijibiwa majibu kadhaa. Mwisho taarifa zikaenda. Mnakumbuka kaka yake Eliabu alikuja kumfokea. Akamwambia, kondoo wale wachache umewaacha na nani? Unafanya nini hapa? Hey. Wakati ukiinuka kuelekea mwito Mungu aliyokuita, hata ndugu zako wa damu kuna saa watakushambulia. Usiwaangalie, muangalie aliyekuita. Ukisikia mwinjilisti anaacha kazi anakuambia nimekwazwa na pasta. Pasta ni mtu anakula ugali na sukuma wiki. Uliitwa na Mungu. Usichanganye vitu viwili. Ukichanganya vitu viwili kwenye kapu moja utachanganyikiwa. Usichanganye kanisa la Mungu na watu wa Mungu. Kanisa ni la Mungu, watu ni wa Mungu, lakini bado watabaki kuwa binadamu. Haleluya. Ati siendelee na kazi ya uinjilisti. Kwa nini? Huyo mzee hata maneno aliyosema kwenye baraza yote nimeambiwa. Ehe, baada ya hapo sitaki kazi. Huyo mzee ndiye aliyekuita. Una ushuhuda gani ambao unaweza ukasema wakati wa hii crisis ukiipitia Mungu anakuaje pamoja na wewe? Sikia story ikamfikia mzee Sauli, akaambia kuna kajamaa kamekuja hapo kanasema Goliath kanaweza kumpiga. Akasema, hey, hebu mleteni nimsikilize. Maana Sauli mwenyewe kila akisikia ile ngurumo ya Goliath anaingia kwenye hema. Kwa sheria za kiume, majambazi wakija nyumbani kwako, hata kama unawaogopa, jikaze. Ficha kwanza familia yako, ndipo negotiate. Mwambie bwana, tafadhali, unajua nina watoto. Maana baba, ukionyesha udhaifu umewamaliza hao wengine wote unaowaongoza wote. Sio kwamba eti Daudi hajulikani kwa Sauli, ndio alikuwa anamtoaga mapepo. Si mnajua hiyo story? Vita ilipoanza si ndio alirudishwa nyumbani? Lakini leo anajidai hamjui. Jamaa akasema mimi huyu Mfilisti naweza nikamshughulikia. Sasa unamshughulikiaje? Nataka uangalie vizuri Ufunuo anavyosema ile story ambayo tumesema Ufunuo sura ya 12. Usiandike sasa hivi, wewe iweke tu kwenye ubongo wako. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Daudi anaulizwa unawezaje? Daudi ndipo anamsimulia, anamwambia bwana, mimi huwa nachunga kondoo. Kiukweli kama ulivyoniambia ni mtoto tu na sina uzoefu wa vita, ni kweli sijawahi kupigana na mtu. Mimi kazi yangu ni kuchunga kondoo. Ila sasa ngoja nikupe story. Kuna siku simba alikuja akachukua mwana kondoo. Sasa mimi nikamshika ndevu.
Yaani kwa lugha nyingine, mzee Sauli, tangu uwe mtu mzima umewahi kuua hata paka? Kajamaa kanasema mimi ninashika ndevu, ninamtoa mwanakondoo katika mdomo. Hajakaa sana, anambia hiyo ni story moja tu nimekusimulia, lakini kuna siku dubu. Dubu ni mkubwa kuliko simba. Kajamaa kanasema dubu alikuja akashambulia wanakondoo, nikamtandika dubu akaondoka. Unaweza ukaona kama huu ushuhuda unaleta utukufu kwa Daudi, lakini muangalie anapomalizia. Anasema Mungu aliyeniokoa. Haleluya. Mungu aliyeniokoa kwa hawa. Nitoka kwenye mkono wa dubu alivyo mkubwa, alafu Mfilisti huyu ndiye ishindikana. Tumejifunza afya ya akili hapa vizuri kabisa. Ubongo wako unapofocus kwenye matatizo unaziba mianya yote ya majibu. Yote inaziba, yote. Huwezi kuona, yote inaziba kabisa kabisa. Mimi na watoto wadogo bado. Na kati ya vitu ambavyo najaribu kupambana kuweka vizuri katika akili zao ni kwamba kila kitu kina suluhisho. Kwa kuna saa anafanya homework na anakuja, baba nisaidie, namwambia pambana, mimi naondoka, kwa sababu ukikaa pale akikuona anakuwa tegemezi. Kwa ninaondoka kabisa kabisa kabisa. Na mimi nitarudi baadaye, unionyeshe yote uliyofanya na yale ambayo ulishindwa. Kidogo kidogo nakuta kuna vitu vingi anafanya mwenyewe, unamsaidia labda 2% au 3%. Achana na watoto wa siku hizi wanaopanda mabasi kwenda shule. Ni changamoto ambao hawakuwahi kutengeneza magari kwa kutumia ndala na makopo ya Kimbo. Ukiwauliza neno kupikilisha hawajui kwamba kuna wakati ulikuwa unachukua wali wa mama kidogo, mnawasha moto, mnapika hapa. Ule wali unaungua, lakini mnajua akiwa mtu mzima anajua kupika wali. Kizazi cha leo, kuna siku nilikuwa ninaongea jambo ninafikiri naongea unabii unaokuja mbele, watu katikati ya mkutano wakasema, "Pastor, wewe uko wapi?" Hiyo tayari imeshatokea. Nikasema huko tunakoenda Wachina watatuletea mashine ya kupika ugali. Nikaambiwa ipo. Tunadhani ni sifa, lakini hicho kitu ni hatari, sio cha kuendekeza. Sasa hivi wana mashine za kukata vitunguu. Kuchu, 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 umekata. Habari imeisha. Ukiangalia vitu vya afya ya akili jinsi vilivyo kwa kina, tufanye nini tuweze kuwa vizuri, vyote ukivitazama, mfumo wa kimungu aliotupatia wa kufanya kazi ilikuwa ni kwa ajili ya ubongo. Pastor, sijakuelewa. Mfano, mkono wako jinsi ulivyo hapa tu. Hapa. Wataalamu wa masuala ya afya ya akili kwa upande wa Uchina ambao wao wameshikilia bado ile misimamo yao ya zamani, ukiwa na stress kabisa hakukimbilii kukupa dawa. Anajua aminye wapi kwenye mkono wako ili uanze kurelax. Njoo katika mfumo wa kwetu. Wachunguzi wa kwetu wa Kiafrika wakaanza kumwangalia mama anayepika chapati, wakamfunga vile vifaa ambavyo niliwaambieni kichwani, ana msongo kabisa kabisa kabisa. Wakamwambia tengeneza chapati 5. Alivyokuwa anafanya hivi mpaka kimaliza, wakipima kiwango cha stress kimeshuka. Moja ya therapy inayotumika kuondoa msongo ni kufanya usafi wa nyumbani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Yaani wanasema ukijikuta tu na msongo, akili imechoka, mambo hayaendi, wanasema shika chombo cha usafi, anza kufanya usafi. Ikanishawishi kuangalia huyu mtafiti alitumia njia gani akajua kitu kinafaa. Anasema ubongo wetu haujui kutofautisha kati ya uchafu ulioko chini na uchafu ulioko ubongoni, wote una chumba hiki. Ndio sababu ukiingia chumbani ukiona ni pachafu unasikia mwili kama ni kwa sababu ubongo unashumu kiko wapi. Kwa hiyo wanasema kile kitendo cha kwanza kufanya usafi, unadeki nyumba, unafagia, unafanya hivi, ubongo unaashumu unatoa uchafu kwenye, baada hapo unajisikia vizuri. Kizazi cha dijitali sasa hivi tumeletewa mashine za kupiga deki, AI.
Una connect na Bluetooth na simu, kanajua mpaka sehemu uchafu ulipo. Mungu anatupenda kiasi kwamba aliamua kutupatia hizi mbinu zote za maisha ili mwili wako uwe mzuri kwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Yote ambayo tunazungumza, mtu mmoja nadhani juzi kwa tunaongea na pastor mmoja hapa asema, bwana unajua haya mambo ya afya hata kama ufuate sana utakufa. Yaani iko hivi, hoja hapa sio kutokufa. Hoja ni kutengeneza hekalu la Mungu likae vizuri. Haleluya. Hiyo ndio hoja. Hiyo ndio hoja ya msingi. Wakati naandika, kuna kakitu kalinipendezesha sana katika chuo ambacho walitufundisha cha Texila. Wana mtindo wao, ukimaliza topic yoyote, course yoyote ukimaliza, wanakuambia lazima uandike kitu wanakiita contextual project. Wanasema baada ya kumaliza hii kozi itakusaidiaje hii kozi kwenye kazi yako wewe unayofanya. Yaani hiyo kazi yako wewe tuletee. Na hiyo kitu ina max nyingi kweli kweli. Maana wanakuambia lengo letu sio ili upate max uondoke. Lengo letu ni kwamba hii kitu itakusaidia nini katika maisha. Sasa siku moja mwalimu akanichallenge, akaniambia unaweza kutuletea kitu kutokea kwenye Biblia kinachoongelea suicide. Nikatazama, hangaika hangaika, nikagundua kumbe mtu ambaye ana mawazo ya kujiua asije akadhani yuko peke yake, atafute msaada haraka, kwa sababu jamaa yake wa karibu ambaye wanafanana anaitwa Elia Mtishbi. Elia Mtishbi. Jamaa alipigwa na msongo. Hakuna kipya chini ya jua. Na unajua msongo wa Elia Mtishbi ni nini? Elia Mtishbi msongo wake ni kumwona Mungu ametenda muujiza wa kushusha moto ukachoma ile sadaka, akaua mpaka wale manabii, alafu Mungu anashindwa kumlinda dhidi ya mchawi anaitwa Yezebeli. Akasema hii kitu haieleweki. Yaani ushushe moto alafu mwanamke ananihunt. Akasema hii ni ngumu. Nikwambie kuna saa unaomba jambo liende haliendi, unaona kama vile Mungu hayupo pamoja na wewe, lakini kwa taarifa yako Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yupo pamoja nasi. Mwisho kabisa amekimbia jamaa, yuko porini kabisa, anagundua Emmanuel yuko pamoja naye. Alafu wanaongea, haongei suluhisho, anamwambia bora nife, kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Alafu sikia majibu ya Mungu sasa. Anaambia kula hiki chakula, safari ni ndefu. Na mimi nakwambia ambaye una wazo la kujiua, taarifa nayokupa, kunywa maji ya kutosha, bado una jambo la kufanya duniani. Unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi? Hao watoto utamwachia nani? Unafikiri ni furaha? Yaani kama marehemu wangekuwa wanajua. Maandiko yanasema hawajui neno. Kama wangelikuwa wamepewa uwezo wa kujua wakatusimulia, angekuambia kabisa, katika vitu sivipendi ni watoto wangu kulelewa na mtu mwingine. Angekuambia kabisa. Anasema kama nina uwezo ningerudi nilee mwenyewe. Wewe unawaza kujipiga kitanzi huku unaacha watoto. Hata hivyo niwaambieni viongozi mlioko hapa, wazee wa makanisa na wainjilisti, mtu akikwambia anatamani kujiua, usimshangae, msaidie. Mkristo kabisa. Mwisho anasema sasa kama tu nimwambia natamani, nikimwambia nilishapiga vidonge nikapona. Nilikuta hoja moja, wameleta hoja ya kumfuta ushirika mtu ambaye ameokolewa. Kuna watu wanajidai wanajua dini kuliko Yesu. Mimi ni mchungaji hapo. Ikaletwa pale hoja, bwana vipi? Asema fulani alitaka kujiua hapo na wamemuokoa. Baada ya hapo sasa wameenda, amekamatwa baada ya kuokolewa, lakini kesi imeenda polisi, amekaa muda, sasa ameshatoka. Kwa hiyo tunaona hili jambo sasa tuchukue, maana ni muuaji. Mchukue nini sasa? Kanuni.
Yaani mtu maisha yamempiga. Na nikwambie ndugu yangu mwinjilisti, usije ukalogwa, unasimuliwa na mtu tatizo, unamwambia hilo ni dogo. Wewe ni dogo kwako na ni dogo kwa vile halijakukuta. Likikukuta, hey, ndio utaelewa kwamba hili ni kubwa. Na wakati mwingine mtu akiwa analia, ameumia, analia, acha kumwambia nyamaza. Ukimwambia nyamaza unaongeza sumu. Mwambie kwa hiki kilichokupata una haki ya kulia. Hii kitu sio ndogo hii. Anakwambia kwa kweli nimeumbuka, mwambie hii kitu ni ngumu. Hasa pasa si ndio tunamuongezea, ndio tunataka ili sumu ifanye nini? Wengi waliopata depression ni watu walioshikilia mambo wapi? Ana kitu kigumu kabisa. Ni kweli siku hizi huwezi kuamini kila mtu kumsimulia mambo yako. Ni kweli, na mimi nakubali, ni kweli kabisa. Sio sawa saa nyingine, kwa sababu huwezi kujua kifua cha mtu. Lakini nataka niwaambieni, tunaye Mungu pamoja nasi. Hii akili ambayo tunaambizana sana, ndio tumefundisha na mimbari tumefundisha kwamba yuko wapi? Mbinguni. Ni kweli katika dhana hiyo unadhani yuko mbinguni, lakini sikia kauli ya Yesu anavyosema, niko nanyi siku hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Ikiwa tunaye Roho wa Mungu ndani yetu, tunaye Baba, tunaye Mwana. Ingia chumbani kwako, funga ule mlango kabisa, chukua kiti, weka mbele hapo pap, mwambie Yesu, wewe ukae hapa na mimi niko hapa natulia, nataka nikusimulie yanayonisibu. Na mimi nampenda Yesu, maana huwa ukimwambia hawaambii watu. Haleluya. Kizazi cha leo unamwambia wakati unaimba kwaya, anambonyeza mtu, unamwona? Nasema yupi? Na watu ni wataalamu kukuelezea mpaka umuelewe mtu kwa kodi, ila sio mtaalamu kuelezea neno la Mungu. Akwambia sasa huo mstari wa mbele kulia hapa, hesabu 1 2 3, mwenye sketi nyekundu. Nataka nikupe habari njema leo. Kitendo cha Yesu kuvaa mwili, kufanyika, nitumie neno kufanyika, maana sio kuvaa tu, ni kufanyika mwanadamu. Amejifungamanisha na sisi milele. Hata tukifika mbinguni tutamuona katika umbo lake la nini? La kibinadamu. Biblia inasema haoni aibu kuwaita ndugu zake. Kwa hiyo una ujasiri mkubwa wa kusema Yesu ni kaka. Una ujasiri mkubwa, wala usitishike kwa chochote kabisa. Yeye ni kaka yako. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 24 paragrafu ya 3, anasema ilibidi awe mmoja wetu ili aweze kuwa daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye amepitia hali yoyote ya majaribu ambayo Kristo hajayashiriki. Huenda kuna mtu ananisikiliza sasa hivi una maumivu ya saratani, uko kitandani. Nikwambia maumivu unayoyapitia Yesu aliyapitia, japo sio kwa jina la saratani, lakini msongo aliokuwa nao pale Getsemani wakati anaomba ni msongo mzito. Hujawahi kupitia msongo mpaka vimishipa vikapasuka. Yeye alipasukiwa na mishipa ikapasuka kabisa. Yeye akiwa pale ametundikwa msalabani, ni kwamba alitengana na Mungu completely kabisa kabisa. Uchungu wa mauti ya pili ndiye pekee ambaye ameupata, ambao uchungu huu hakuna mwanadamu ambaye kuonja isipokuwa Yesu Kristo. Watauonja wale tu ambao watamkataa Yesu, mauti ya pili ya kuchoma moto. Lakini yeye pekee aliyapitia. Hata kama unapitia tatizo la mikopo na madeni, unataka utoke hapo, Yesu anajua hiyo hali, alishaipitia, anajua ugumu wake. Ndiye ambaye siku moja alifuatwa kabisa na wanaotoza shekeli, wakamwambia, Petro ndiye aliyemchonganisha.
Waliombana Petro, Kefa, mwalimu wako huwa analipa kodi. Ilikuwa swala la kichokozi. Yesu akaenda akamwambia watoza shekeli wamekuja baba. Kwa lugha nyingine nilikuwa nakwambia huwa tuwe tunapiga injili, tunafuga na tunavua na samaki. Yaani vyote viende kwa pamoja. Sasa wewe umesema tuachane na vyote, angalia. Yesu akamwambia rudi kavue. Atakayetoka wa kwanza utapata lipa ya kwako na ya kwangu. Wanafunzi walikuwa wako wangapi? Wanafunzi walikuwa wangapi? Kwa nini wengine wasidaiwe? Ana uwezo wa kufumba macho asionekane. Haleluya. Ana uwezo huo. Ana uwezo. Ana uwezo wa kufanya mtoto wako asome. We mama ambaye uko hapa ni mjane, dawa yako ni moja tu. Acha kulalamika watu wanaokuonea. Unapoendelea kulalamika ndipo unavuta matatizo zaidi. Focus kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mtazame tu. Mungu pamoja nasi. Popote utakapokuwa yuko na wewe. Alikuwa wakati dhoruba imepiga kabisa, maji yakaingia ndani. Hakuzuia maji yasiingie, ila alilala. Mimi ninaamini kwenye moyo wangu, siku ile jamaa wangetulia, pamoja na kwamba maji yalikuwa yanapiga yanaingia kweli kweli, jamaa tu wangetulia. Wangetulia tu, wangesema si Yesu yupo, kile chombo kisingezama. Ah, pastor hatuja kuelewa. Kinazamaje kwanza? Yesu yupo. Hata kama kingezama angewatoa. Usije ukadhani kila saa ukiomba mambo yataondoka hapo hapo. Kuna wakati hayataondoka wakati huo huo, ila haina maana Yesu hayupo. Yupo. Tusimame. Nakupa dakika moja ya kuomba moyoni. Jambo la kwanza, muombe msamaha pale ambapo ulidhani hayupo na wewe. Jambo la pili, muombe akufungue macho wakati wa changamoto, umuone yeye ili akili yako itulie. Ikiwa una jambo ambalo unatamani sasa Bwana aingilie kati, huyu aliyemwambia Petro shusha nyavu yuko katikati yetu. Muombe akaamrishe kwa nguvu zake ile dhambi iondoke kwenye maisha yako milele. Muombe akaamrishe kwa neno la kinywa chake ile changamoto iondoke. Na ukimwambia tulia, mwache afanye kwa wakati wake. Baba, tunakutukuza kwa kuwa umesikia maombi yetu tuliyoomba moyoni. Kila mmoja japo ni machache, lakini uzito wake upo katika moyo wako. Mkutano huu ukawe na uamsho kwa kila mtu. Mkutano huu ukawe ni njia ya kuona uwepo wako katika maisha yetu. Tusaidie tunapoingia kwenye vipindi vingine, utukufu wako pekee ukaonekane. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.